A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtaja kipenzi chetu Habibi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bila shaka na pasina ya kupoteza muda, kila moja ananitizama kwa nafasi yake. Tufahamu tulikuwemo na swala zima la mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kila mmoja alikuwa anapambana kwa kiasi kila ambacho alichokadiriwa na Allah tabaraka wa taala, na kila mmoja alikuwa na ilham ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Kweli alhamdulillah, tumeupokea mwezi wa Ramadhani kwa baraka za Allah tabaraka wa taala. Pia alkadhalika tukaingia kwenye mfungo wa Ramadhani mpaka hivi leo tumefikia mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nini ambacho ulichofaidika nacho? Nini ambacho ulichoneemeka nacho? Basi fahamu kila moja kwa namna ambayo aliyoifanya. Bwana mmoja atuambia, fa innal jazaa min jinsil amal, hulipwa malipo kutokana na matendo yako ambayo uliyoyafanya, amali zako ulizozifanya, ndivyo ambavyo Allah tabaraka wa taala atakavyokulipa. Allah tabaraka wa taala siku moja anamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, e Nabii Musa, mimi inni a'taita ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimeupa umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam nurain, nimeupa nuru mbili. Kwa nini Allah tabaraka wa taala ameupa umma wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kaupa nuru mbili? Kwa sababu gani? Fahamu hizo nuru mbili ndizo ambazo zitakazokusaidia katika viza viwili ambavyo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Musa alayhi salatu wasallam. Nabii Musa akamwambia Allah tabaraka wa taala, nuru ngapi? Mbili hizo ni zipi ambazo umeupa umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kwa sababu visije vikawadhuru viza viwili. Allah tabaraka wa taala akamwambia Nabii Musa, nuru mbili. Nuru ya kwanza ni Al-Qur'an Al-Karim, ambayo yoyote yule aliyoshikamana na kufungamana na Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala katika mwezi wa Ramadhani, basi fahamu hiyo ni nuru wa umma wana, nuru ambayo umepewa umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuru ya pili ni funga, asiyam. Funga hii ni nuru ambao ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam uliopewa na Allah tabaraka wa taala.
Basi Nabii Musa alivyojibiwa hivyo, ikaenda viza viwili ni vipi ya Rabbi, ambavyo hivyo viza vitakuwa ni musababu wa umma wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam itakuja kuangamizwa, umma huo utakuja kuangamizwa na hivyo viza viwili. Fahamu, giza la kwanza ni katika kaburi, ndani ya kaburi pale pale, katika maisha ya pale, fahamu funga ambayo uliokuwa unafunga itakusaidia katika yale maisha ambayo yamo ndani yake. Hiko ni kiza, giza la kwanza hilo, kwa sababu ndani ya ile kaburi kitakachokusaidia ni amali, matendo yako ambayo uliyofanya katika ulimwengu. Je, wewe na mimi ndani ya mwezi wa Ramadhani mtukufu, mwezi umekuja na umeondoka, tumefanya amali gani ili ndani ya yale maisha ya pale kaburini Allah tabaraka wa taala apate kutusamehe? Nafahamu katika maisha pale kuna maisha mengine ambayo kila mmoja atakwenda katika viwanja hivyo kwa ajili ya kila mmoja anahesabiwa amali zake alizozifanya. Nini ambacho kitakachokutetea? Al-Qur'an al-Karim itakusaidia. Kwa hiyo matendo ambayo uliokuwa nayo katika ndani ya mwezi wa Ramadhani, na kuhusia ndugu yangu Muislamu, pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuendelee kufanya amali. Kama ulikuwa unalisha watu, endelea kuwalisha watu. Ulikuwa unawanyanyua watu, endelea kuwanyanyua. Sio mwezi wa Ramadhani umeisha na ulikuwa unasaidia watu unaishia hapo hapo, la hasha. Wema ambao uliokuwa unaufanya katika mwezi wa Ramadhani, endelea. Maovu uliokuwa unayafanya ukaacha kwa kuingia ashahru Ramadhan, acha. Hata miezi mingine usifanye, acha. Hili ndio la kwangu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.